Ambavyo vilikuwa vinawakwamisha ni, unajua, uzoaji taka huu ni shirikishi baina ya mkandarasi na wananchi, lakini kuna baadhi walikuwa jambo hawajalipokea kiufanisi, lakini kwa sasa baadhi ya mitaa wako vizuri, takataka zinazolewa kwa wakati na malipo yanatoka kwa wakati.
Wa bei, wananchi bado wanalalamika kwamba bei kidogo si rafiki kutokana na hali ya halisi ya kiuchumi, na ni kweli ukiangalia bei zilizopo na hali ya kiuhalisia ya kimaisha ni changamoto. Naitwa Abu Athmani Magaila, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Limbanga, kata ya Kinyerezi, Ilala, Dar es Salaam. Hatukuwa na kandarasi ya kutoka manispaa, tulikuwa na vijana tu ambao tulikuwa tumewapa dhamana, kwa maana ya kwamba vijana wa mtaani wanaofahamika kwa jina la Ujasiri na Asili. Tulifanya kazi nao, lakini baadaye tuletewa kandarasi anajulikana kwa jina la Kimwede ambaye ndo anafanya kazi kwa sasa hivi ndani ya kata ya Kinyerezi. Tunashukuru amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake, anafanya kazi nzuri, ingawa bado changamoto ndogo ndogo hasa za kiutendaji, kwa maana kwamba muda mwingine mazingira ya jiografia yetu ya kata ya Kinyerezi na mitaa yetu huwa kuna sehemu nyingine huwa hazifikii kwa wakati, na maana kwamba kuna baadhi ya milima, lakini bado anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anapata magari madogo madogo na mikokoteni kuhakikisha kwamba anakusanya taka katika maeneo yote. Lakini changamoto kubwa iliyopo kwa wananchi ni upande wa bei. Wananchi bado wanalalamika kwamba bei kidogo si rafiki kutokana na hali ya halisi ya kiuchumi, na ni kweli ukiangalia bei zilizopo na hali ya kiuhalisia ya kimaisha ni changamoto, lakini na sisi kama wenye viti pia tunapambana, kwa maana kwamba kandarasi apate sehemu yake, lakini pia na serikali pia ipate sehemu yake, kwa maana kwamba anatoa ushuru manispaa. Kwa hiyo tukajaribu kukutana na baadhi ya wananchi, lakini na tukutana na wafanyabiashara, tukakaa tukakubaliana kwamba kuna bei kidogo zikawa zimebadilika, na sasa hivi hali inaendelea vizuri kwamba wananchi wameridhia kutokana na huo ulipaji wa bei na wanaendelea kulipa kama ilivyo kawaida.
Kwa majina naitwa Sofia Musa Mwinjuma. Hali ya utunzaji wa mazingira kwa kweli kwa sasa hivi tunaona mwelekeo ni mzuri. Wa mkandarasi Kimwede wanazoa takataka kwa wakati, ila tu walikutana na changamoto mbalimbali ambazo hususan kwenye malipo. Vitu ambavyo vilikuwa vinawakwamisha ni, unajua, uzoaji taka huu ni shirikishi baina ya mkandarasi na wananchi, lakini kuna baadhi walikuwa jambo hawajalipokea kiufanisi, lakini kwa sasa baadhi ya mitaa wako vizuri, takataka zinazolewa kwa wakati na malipo yanatoka kwa wakati. Jambo ambalo walikuwa hawalielewi ni swala zima la jinsi ya malipo. Kuna baadhi walikuwa wanaambiwa walipe 20,000, kuna wengine wanaambiwa walipe 7,000. Kwa hiyo wananchi, kwa kutokana na kipindi hiki tulichonacho, hali ya uchumi ni ngumu. Kwa hiyo mwananchi ukimwambia alipe shilingi 10,000 20, kwa kweli ana doubt. Ina maana ni jambo ambalo anaona hatendewi haki.
Kwa majina naitwa Chacha, ni meneja wa kampuni ya Kimwede ya General Supplies. Ni kampuni inayojihusisha na masuala ya usafi wa mazingira, uzoaji wa taka, taka ngumu katika kata ya Kinyerezi. Utekelezaji wa kata hii, tulivyokabidhiwa kata hii na kutoka halmashauri ya jiji, tulivyopewa tenda kuja kuzoa takataka, tumeanza mwezi wa 7 katika kata hii. Lakini kwa kweli kata hii tulipofika tulikuta mazingira yake sio rafiki. Ni mazingira ambayo yalikuwa ni machafu, mazingira ambayo takataka zilikuwa zimezagaa kwa kila eneo. Lakini kitu ambacho tumeweza kupambana nacho, tulijaribu kusave yale madampo yote ambayo yalikuwa kila mahali, ambao ulikuwa kila ukipita kila kona watu wanabeba takataka zao kutoka majumbani kwao, wanaenda kuterekeza sehemu ambayo sio rasmi. Kwa hiyo tulichokifanya kama kampuni ya Kimwede, basi tulijaribu kuzoa kila kona na kumfikia kila mwananchi pale alipo, ili kuhakikisha kwamba eneo letu ila kata ya Kinyerezi kuliweka safi. Na baada ya hapo, ndugu mwandishi, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumejaribu kupambana toka mwezi wa 7, tupambana toka mwezi wa 7 mpaka dakika hii, huu ni mwezi wa 11 tunavyoongea hapa, na ambao tumeweza kupambana kuhusu masuala ya uzoaji wa taka. Kwa asilimia kubwa tumeweza kudhibiti maeneo yote ambao katika tuliopo katika kata hii. Lakini pamoja na yote kwamba tunashukuru viongozi wa kata hii, akiwepo mtendaji wa kata, maafisa afya wa kata, diwani wa kata hii, pamoja hususan na wenye viti wote.
Hao wote kwa kweli tunawashukuru kwa pale ambao wameweza kutupa ushirikiano mkubwa ambao mpaka sasa hivi na pamoja na kutoa elimu mpaka dakika hii kwa kweli wananchi wanaelewa maana utunzaji wa mazingira na maana ya kuweza kuweka taka zetu katika mazingira ambayo ni rafiki kwa ajili ya kuzolewa na kupeleka katika eneo letu ambalo linahusika ambalo ni dampo Pugu Kinyamwezi.